Atalaqu marratani, talaka anayoruhusiwa mume kumrejea mkewe ni mara mbili tu. Baada ya mara mbili, fa imsakum bima'rufin, wanandoa hawa washikamane kwenye ndoa yao kwa wema, wakae vizuri, wajirekebishe.
Kila pale penye uzito
Au tasrihum biihsanin, au kama ni kuachana basi waachane kwa ihsani.
dini yake.
Yani at-talaqu al-mashruu alladhi yamliku bihi zawju raj'ata marratan, talaka ya kisheria ambayo mume anamiliki kumrejea mkewe ni mara mbili. Walaisa ba'dahuma, na baada hizo mara mbili hakuna tena ruhusa illa almuasharati bilma'rufi ma husni almuamala, isipokuwa wakae kwa wema na wafanye muamala mzuri katika kufarikiana kwao. Yani baada ya hizo mbili, kama wanatakana wafanye muashara mzuri, wakae vizuri, wasije wakarudia tena makosa wakapandishana hasira. Lao wakiona wote wawili au mmoja kati yao, mimi sina maslahi kwenye ndoa hii, basi waachane kwa ihsani isiyokuwa na visasi. Inawezekana mshazaa watoto, patatokea jambo kwa mke, ulikuwa una mahusiano mazuri na jamaa wa mke, basi ukialikwa harusi unakwenda, ndio ihsani. Kuna shida unaenda kusaidia uwezo ukiwa nao. Usipoteze kila kitu ukatupa kila kitu, hapana. Ihsani ni jambo muhimu. Kilichovunjika ni mahusiano ya ndoa tu kati yako na huyu mmoja, lakini ule undugu wa Kiislamu, udugu wa kidini upo, unatakiwa ufanye wema kama kawaida. Baada ya mara mbili hizo. Au tasrihum biihsanin, au haiwezekani kuishi vizuri, basi mtengane kwa ihsani. Bi alla yadhlimuha, kutengana kwa ihsani ni kwamba mume asije akamdhulumu huyo mkewe, min haqiha, katika haki zake, shay'an, asimdhulumu chochote. Wala yadhkuruha bisuin, wala mume aliyemwacha mke hatakiwi kumtangazia mabaya yake, yule si mwanamke yule ana hivi ana hivi ana hivi, hapana. Hayo ni katika jumla ya ihsani. Kausha tu mwanangu, sema riziki imekwisha, inatosha. Umefahamiana eh? Usimtangazie mabaya yake ukamwaibisha, watu wengine wakashindwa kwenda kuchukua mzigo. Wewe mpambe, ni mtu mzuri sana na hivi, lakini riziki imekwisha basi. Wala yunafiru nasa anha, asitengeneze mazingira ya kukimbiza wachumba wasende. Wewe ukitengeneza mkwala ukawatisha watu, yule bwana sijui kama unaweza kukaa naye, hiyo haitakiwi. Umefahamiana eh? Ihsani ni kwamba wewe ficha mabaya yake yaliyokuudhi wewe, pengine akienda mwingine yale yaliyokuwa yakitokea kwako hayatotokea, watakaa vizuri. Usivunjie heshima mtu ukamsengenya ukamtangazia mabaya, Allah hataki.